Fa inna min afdali al-a'mali as-saliha al-yasira, tutambue ya kwamba miongoni mwa amali ambazo ni bora tena na nyepesi kabisa, allati tuqarribu almuslima ila rabbih jalla wa ala, amali ambazo zinamfanya mja awe karibu mno na Allah subhanahu wa ta'ala, si nyingine bali ni adhikr, yani kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad dhakara Allah ta'ala adh-dhakirina fi kitabihi bi ajalli dhikr, na Allah subhanahu wa ta'ala amewataja wale ambao ni wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, tena kwa utaji ambao ni mzuri zaidi. Allah akawasifia kwa sifa ambazo ni nzuri. Faqala subhana, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, bali kule kuhitilifiana kwa usiku na mchana, unatoka usiku unaingia mchana, unatoka mchana unaingia usiku. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala anasema la ayatin liulil albab, ni ishara tosha kwa wale wenye akili, ni dalili tosha kwa wale wenye akili. Wapi hao ambao wanakusudiwa wenye akili? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, si wengine. Allah akasema ni wale ambao wanaomtaja Allah subhanahu wa ta'ala qiyaman, ilhali wamesimama, wa qu'udan, na ilhali wamekaa, wa ala junubihim, na wakiwa wamelala kwa mbavu zao, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na wakawa ni wenye kutafakari kuhusiana na uumbwaji wa mbingu na ardhi, na wakawa ni wenye kusema rabbana ma khalaqta hadha batila, Mola wetu mlezi hukuviumba hivi kimchezo mchezo, subhanaka, umetakasika ewe Allah, faqina adhaban nar, basi tukinge na adhabu ya moto. Hii ni aya 190 mpaka 191 katika surati Ali Imran. Mpenzi msikilizaji, tumeona ya kwamba Allah amewasifia wenye akili, watu timamu ni wale ambao wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu ambaye hana dhikiri, hamkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kuingia katika aya hii wala hawezi kuingia katika ubora huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia waja wake ambao ni wema, wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wabayana fi ayatin ukhra fadla dhikri, bali Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha katika aya nyingine ubora wa dhikri, ubora wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu tatma'innu bihi qulubu ahli al-iman, na kwamba kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kunapelekea kutulia nyoyo za wale wenye imani. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba mtu asiyekuwa na imani au mtu asiyemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, yeye moyo wake hauna utulivu, hatakuwa na utulivu kwa sababu kwamba yeye amekosa kitu ambacho kingempelekea yeye kuwa na utulivu, nacho si kingine bali ni kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala azza min qailin, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na zikawa ni zenye kupata utulivu nyoyo zao, zinatulia nyoyo zao, bidhikrillah, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, tambueni ya kwamba kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kunapatikana utulivu wa nyoyo. Ndugu yangu Muislamu, usiyemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, usiyemkumbuka, usiyemdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, uko katika hali ya hatari, kwa sababu umejiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, basi tambue kwamba moyo wako utakuwa hauna utulivu. Hii ni aya ya 28 katika surati Ar-Ra'd. Waja'ala jazaa adh-dhakira an yadhkurahu subhanahu, bali Allah subhanahu wa ta'ala kubwa zaidi ya yote kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia malipo ya yule atakayekuwa ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, an yadhkurahu subhanahu, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamtaja, Allah atamkumbuka. Wa hal hunaka ayuha al-ahibba arfa'u min an yadhkura Allah subhanahu abdahu almu'min, kuna jambo ambalo ni kubwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala kumtaja na kumkumbuka mja wake ambaye ni mu'min. Qala ta'ala, hilo tunalipata katika kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fadhkuruni adhkurukum, nitajeni nami nitakutajeni. Bi maana mkumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atakukumbukeni. Washkuruli wala takfurun, na nishukuruni na wala msinikufuru, katika aya 152 katika surati al-Baqara. Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki, Rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima, amepokea Imamu al-Bukhari kadhalika Imamu Muslim katika sahihi zao mbili, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, katika hadithi itokamanayo na Abi Hurairah radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhana ya mja wangu kuhusiana na mimi, kwamba unapomdhania Allah subhanahu wa ta'ala, wa ana ma'ahu hina yadhkurni.